Mheshimiwa, ushiriki wako katika kupanda miti umeipa thamani sana tarehe 27 Januari, 27 ya kijani.
Ndio.
Kwa namna gani unadhani hii inaweza ikawa ni endelevu kwa miaka ya mbele?
Labda kwanza ni washukuru waliowaza. Ni kweli kwamba mimi nilianza programu ya kupanda miti, lakini walioipa umaarufu na kuitangaza zaidi ni nyinyi TBC, na mkaja na lile wazo la 27 ya kijani. Kwa hiyo kila tarehe 27 ya kila mwezi watu wanapanda miti. Sasa nami nikaona kwa sababu mmeanza niiendeleze, na ni imani yangu kwamba TBC mtaendelea na taifa zima litaendelea na kampeni hii, sababu ni kampeni muhimu sana kwa maisha yetu kama taifa.
Mheshimiwa, umekuwa nguzo muhimu katika utunzaji wa mazingira barani Afrika hata kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaionaje hali ya mazingira kwa sasa?
Ukweli niseme kuna mabadiliko. Tulikuwa tunalia na hali ya katika maeneo hasa Shinyanga na maeneo ya aina hiyo, lakini hata Dodoma na ukanda wa kati, Dodoma kuelekea Kiteto kwenda Manyara, tulikuwa tunalia na hali ya jangwa, lakini upandaji wa miti wote ni mashahidi kwamba Dodoma sasa inakwenda kwa Dodoma ya kijani. Ile kampeni ya kila mtu akijenga awe na miti miwili, lakini kupanda miti ile kwa ujumla kama tunavyofanya, ile Dodoma ya vumbi kwenye hewa sasa hivi haipo. Kwa hiyo kuna mabadiliko kwa kiasi fulani, kuna mabadiliko na tunapata changamoto za kupata mvua, vipindi vimebadilika nani, lakini jinsi tunavyopanda miti mingi, hiyo hali inakwenda kujirekebisha. Kwa hiyo kuna mabadiliko kiasi fulani, na niwaombe Watanzania tuendelee, sababu kupanda miti mbali ya kurekebisha mazingira, lakini sadaka zetu zinazoendelea. Kama leo nimepanda muembe, vizazi na vizazi watakuja kula matunda yale pale. Kwa kila mtu akipanda miti ya vivuli, miti ya matunda, miti mingine ya mbao, itatusaidia ndani ya nchi.
Shukrani sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Haya vijana brass band, tuendeleze sasa shangwe wa mama. Haya, kila mmoja katika eneo lake tujiandae sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio hivyo anapanda mti wake, na huu ni mti aina ya mwembe. Naomba tutoe nafasi ndugu zangu, tutoe nafasi, turudi nyuma wale ambao hatuhusiki. Abaki Mheshimiwa Rais peke yake hapo, wengine turudi nyuma ili tuweze kupata picha nzuri. Nawaomba kwa heshima na taadhima, wengine turudi nyuma, tutoe nafasi. Mheshimiwa Rais amepanda mti na ashaumwagilia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.